Uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura unafanyika kwa kutumia teknolojia ya kielektroniki ya biometric. Teknolojia hii huchukua taarifa za mtu za kibiolojia na kuzihifadhi katika kanzi data, yani database, kwa ajili ya utambuzi, na ndiyo teknolojia iliyotumika kuandikisha wapiga kura mwaka wa 2015. Uandikishaji wa mwaka 2015 ulihusisha wapiga kura wote ikiwa ni pamoja na wale waliokuwa wameandikishwa awali. Wote hawa ilibidi waende vituoni kujiandikisha na kupewa kadi mpya, kwani Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati ule ilikuwa inabadilisha teknolojia ya uandikishaji kutoka kwenye ile ya zamani ya Optic Mark Recognition kwenda kwenye hii ya sasa ya BVR. Uboreshaji wa safari hii hautahusisha na hauhusishi wapiga kura wote walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2015. Uboreshaji wa safari hii wa daftari la wapiga kura unawahusu wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 na wale ambao watatimiza umri wa miaka 18 siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Pia unahusisha wale ambao wamehama kutoka maeneo yao ya awali na kuhamia maeneo mengine, wale ambao kadi zao zimeharibika au kupotea, na wale ambao wanatakiwa kuondolewa kwenye daftari kama vile wale waliofariki au waliopoteza sifa. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wapiga kura wapya wote na ambao wana sifa wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili wapate fursa ya kupiga kura katika chaguzi zijazo. Ndugu wadau, elimu ya mpiga kura ni eneo lingine muhimu katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kama tunavyofahamu, kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kimeipa tume mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kusimamia na kuratibu taasisi na asasi zenye sifa ya kutoa elimu ya mpiga kura. Katika uboreshaji huu, zipo asasi za kiraia ambazo zimepewa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwa ajili ya uboreshaji. Hivyo mtakapoona zinapita katika maeneo yenu, basi tumieni nafasi hiyo kujifunza kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Asasi hizo ambazo zimepewa vibali na tume zitakuwa zikitumia mwongozo wa utoaji wa elimu ya mpiga kura uliotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uboreshaji wa daftari, na miongozo hiyo ndiyo itabidi itumike wakati wote wanapokuwa wanatoa elimu hiyo kwa niaba ya tume. Ndugu wadau, tume kwa upande wake inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa kutumia njia mbalimbali ili kuwafikia walengwa, kama vile kutumia gari la matangazo la tume ambalo limekuwa likipita katika baadhi ya maeneo kulingana na ratiba iliyopangwa. Aidha, tume imekuwa ikishiriki na kuhudhuria kwenye maonesho mbalimbali kama vile yale ya Nane Nane. Pale inapopata nafasi, tume vile vile hutumia mikusanyiko ya watu katika jamii kama vile masoko na matamasha katika juhudi zake za kutoa elimu ya mpiga kura kwa umma. Njia hizi zinaifanya tume ikutane na wapiga kura wengi ana kwa ana. Vile vile tume inatumia vyombo vya habari vilivyopo ama vinavyosikika kwenye maeneo ambayo zoezi linafanyika kwa mujibu wa ratiba. Tume hutumia vipindi mbalimbali vya runinga na redio kuelimisha umma, kutoa ufafanuzi wa masuala kadhaa, kujibu maswali na kupokea ushauri kutoka kwa wasikilizaji, yani wananchi. Aidha, mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa Inatumika katika kutoa elimu na kuhabarisha umma hasa vijana wakati wote wa zoezi hili la uboreshaji. Kama tunavyofahamu, kundi kubwa la vijana hutumia mitandao hiyo kwa njia ya mawasiliano. Hivyo kwa kutumia njia hii, tume imeweza kuwafikia vijana wengi. Ndugu wadau, wakati zoezi hili likiendelea, tume imefanya tathmini ya awali katika mikoa ambayo zoezi la uboreshaji tayari limekamilika kwa madhumuni ya kuangalia ufanisi wa mfumo wa uandikishaji, vifaa pamoja na mwitikio wa wananchi.